Yaani mimi nimejisikia furaha siku zote. MC Pilipili huwa namwangalia tu kwenye TV, kipindi chake kinapokuwa kinaanza kinanifurahisha sana. Lakini siku ya leo baada ya kumwona MC Pilipili katika hafla hii nilijisikia furaha sana. Yaani moyo wangu ukawa unaona, yaani nikawa nikigeuka napomuona najisikia raha sana. Hivyo nashukuru, najisikia raha kukutana naye sura kwa sura. Yaani kitu ambacho kinachomfanya MC Pilipili ni mkubali. Hata kama mtu upo katika mudi ambayo sio, unapokutana naye vichekesho vyake anakuwa yani anakutoa katika mudi fulani hivi, unakuwa katika vile, yani unakuwa katika hali nzuri kuliko mwanzo unakuwa una mawazo. Ukikutana yani vichekesho vyake unajisikia raha, unakuwa katika comfortable. Yani show ya leo nimeikubali sana. Yaani ametuendesha vizuri mpaka mwanzo mpaka mwisho, tumejisikia vizuri. Hatimaye nashukuru sana, Mungu ambariki sana, aendelee kumpa maisha marefu duniani. Yaani ana sifa nyingi sana, unashindwa hata jinsi ya kumzungumzia. Maana ni kijana ambaye ni mwelimishaji na ni mfundishaji kwa vijana ambao wanaweza kumtazama MC Pilipili, basi waweze kufuata mwenendo wake na tabia zake pia.
Mzee Pilipili namuona yuko vizuri sana. Kwanza nimefurahi na show yake. Yaani kwanza sijawahi kumuona live, namuona tu kwenye TV. Ndio maana najisikia vizuri sana, alafu show ilikuwa nzuri sana. Kitu nilivyopenda kwake kwanza mcheshi, tabasamu nini, anafurahi kila mtu. Yaani kwanza yuko juu kwa ufupi zaidi. MC Pilipili nimejifunza mambo mengi. Kaa na watu, jinsi ya kuimprove mambo, yani kuongea na mtu bila kununa nini, yani unafurahi kila na mtu. Ni tofauti na ma MC wengine. Yani yeye anaongea kitu ambacho kipo. Kuna wengine wanaongeaga mambo yanahusu wasera sera, yeye anaongea mambo yaliyo real. Nimejisikia vizuri sana, kwanza tumepiga save za kutosha.
Kwa majina naitwa Eric Eugene. Nilipokuja hapa, yani huyu Pilipili MC kwanza alikuwa namuona tu kwenye TV, sijawahi kumuona live. Lakini leo nimemwona live na show yake sio ndogo, ni kubwa. Anafanya vitu vizuri. Ana vituko vingi. Hata kama ulikuwa umenuna kwa kweli, unatokea ukiwa umefurahi. Yaani akiendelea hivyo atafika mbali zaidi, yani kikubwa ndio hicho. Uchekeshaji wake kidogo, yani kwa leo nilivyoona mimi, anaenda sana kwenye mambo ya kujifunza. Umeona? Yaani mambo mengi anaongea ni mambo kweli ambayo yapo. Sio mambo ambayo anatoa tu kichwani, mambo kweli ambayo tunafanya utotoni, mashuleni, kwa sekondari na vitu kama hivyo. Lakini mambo mengine ni vichekesho vya kawaida vya mtaani, vitu kama hivyo. Kwanza nilifurahi kwa sababu kwa mimi kuonana na mtu ambaye nilikuwa namuona kwenye TV afu kumuona naye live, kuongea, yani sio kumuona tu, kuongea naye, kuwasiliana naye, kidogo kwangu kitu cha najisikia furaha.